Mwanadada Patricia mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Johannesburg nchini Afrika Kusini na mfanyakazi wa hoteli ya Wine Star, siku ya juzi aliweza kushinda kesi ambayo alimshtaki bilionea mmoja wa nchini humo Afrika Kusini, ambaye alisema kwamba bilionea huyo amezaa naye mtoto mmoja wa kiume, swala ambalo lilileta utata hata kwa mahakimu ambao walikuwa wakiendesha kesi hiyo. Ila Patricia alihadisia na kusema siku moja bilionea huyo alikuja kwenye hoteli yao hiyo ya Wine Star Hotel na kulala huko, na siku hiyo bilionea huyo alifika hotelini hapo akiwa na mwanamke na aliweza kufanya yake na mwisho siku na kutoka. Patricia kama mfanyakazi wa hoteli hiyo alienda moja kwa moja kwenye chumba ambacho bilionea huyo alitoka kufanya yake akiwa na mwanamke wake, basi na kukuta ile mipira ambayo alikuwa ametumia na kuichukua na kwenda kuchukua zile mbegu basi na kujipandikiza, kwa sababu alijua ni bilionea mwenye hela. Basi alifanya vile kwa kusudi kabisa ili aweze kupata mtoto na bilionea yule, ili mwisho wa siku basi maisha yake yaweze kumwendea vizuri, kwani mtoto yule atalelewa na bilionea. Basi kesi hiyo imefika mahakama na juzi imeweza kufika tamati kwa mahakama kuamua kwamba bwana George aweze kumlea mtoto wake. Lakini bwana George alitoa fakti zake kusema kwamba hamtambui mtoto huyo, kwani hakuwahi kukutana kimwili na mwanamke huyo, jambo ambalo mahakama na hata madaktari wamepinga na kusema kwamba kama mwanamke huyo aliweza kuchukua mbegu kweli za George na kuweza kuzipandikiza, basi yule ni mtoto wake kihalali. Na mahakama ndio imetoa tamko la mwisho kwamba Mr. George basi aweze kumlea mtoto huyo. Ikumbuke tu kwamba Patricia yeye alipoingia kwenye chumba kile ambacho bilionea yule alitoka muda mfupi na mwanamke ambaye alikuwa amelala naye siku hiyo, aliweza kuchukua ile mipira, yani kondom ambayo ilikuwa ina mbegu ndani, basi akaamua na yeye kuishi nayo kiivo alivyoamua kuishi nayo, na mwisho siku akajipandikiza na kupata mimba hiyo. Basi hiyo ni mbinu ambayo mwanadada Patricia ameweza kuitumia na mwisho siku lengo lake limetimia na kuweza kufanikiwa kuishi maisha ambayo anayataka yeye, kwani bilionea huyo kivyovyote ni lazima atamwangalia mtoto huyo, na hata kwenye share za bilionea huyo lazima basi mtoto huyo atahusishwa kwa namna moja ama namna nyingine. Hii ni Shanta 5 pekee na mimi ni mtangazaji wako Jackson Jackson. Niliona nikusogezee story hii leo na jioni hii tena mbele yako. Muhimu tu ni kusubscribe channel ya Shanta 5. Bye.